Alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nifundishe na mimi kitu ambacho kwamba nitakachonufaika nacho. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo yote hayo akayaacha, akamuhusia huyu na kumwambia, a'zilil adha, ondoa udhia, ondoa uchafu, ondoa kile ambacho kwamba kinachowaudhi binadamu wenzako. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, an tariqil muslimin, hasa hasa katika hizi njia ambazo kwamba wanazopita Waislamu. Ikhwatal iman, kwa hakika kuna baadhi yetu sisi wanaweza wakashangaa haya maneno, yani mimi kuondosha jiwe ambalo kwamba litakalomtega mwenzangu au kigaya ambacho kwamba kitakachomdunga mwenzangu, basi ni sababu yeye kusamehewa. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wewe ikiwa waliona dogo, basi ujue kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa. Allah anasema, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, nyinyi munalichukulia ni jambo dogo, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo kubwa sana. Wa imatatu al-adha 'ani at-tariq min mahasin al-amal, kuondosha uchafu wote barabarani. Pale unapotembea ukaona huu ni uchafu na unafaa kuondolewa, au huu ni udhia, huenda ukamdhuru Muislamu mwenzangu ukauondoa, basi inakuwa ni katika yale mazuri. Wa fihi sadaqatun wa ajrun adhim, na unapofanya vile inakuwa ni sadaka kwako wewe na vile vile ni thawabu kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ndefu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, kila kiungo cha mtu kinafaa kitoe sadaka kila siku. Kulla yaumin tatluu fihi shams, kila siku jua linapochomoza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ta'dilu baina al-ithnaini sadaqa, pale unapopatanisha watu wawili waliogombana ni sadaqa. Watuinu ar-rajula fi dabbatihi fatahmilhu alaiha, ukamsaidia mtu katika kipando chako ukambeba, hiyo ni sadaqa. Au tarfa'u lahu alaiha mata'an sadaqa, au ukamsaidia mzigo wake ukamwambia nipe nikusaidie, nikubebee, nikupelekee nyumbani, hiyo ni sadaqa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wal kalimatu tayyibatu sadaqa, na maneno mazuri haya ni sadaqa. Kisha akasema, wa kullu khatwatin tamshiha ila salati sadaqa,